Utani na visu umeanza lini?
Juma Gereji hazioni siku zake. Juma Gereji ndo nani?
Juma Gereji si rafiki yangu, nafanya naye kazi pale gereji.
Unaona mimi mtoto? Rafiki yako kivipi? Rafiki yako hazioni siku zake.
Kiwango mwa kiasi kisu utakuja kuniua.
Rafiki yako hazioni siku zake?
Ndio unataka kuniua sasa.
Acha nikuue.
Juma Gereji rafiki yangu nafanya naye kazi.
Rafiki yako kivipi? Rafiki yako kivipi? Rafiki yako hazioni siku zake?
Eh?
Hapana, nielewe basi. Juma Gereji rafiki yangu, ndio kwa unataka kuniua.
Hazioni siku zake. Rafiki ndiyo nakuua. Yaani kwa hiyo unakuwa na mwanamke unamsave Juma Gereji.
Yanaongeleka mke wangu lakini.
Mimi unanionaje au unanichukuliaje?
Hapana, hapana.
Unanichukuliaje?
Ni rafiki yangu, nielewe, ni rafiki yangu.
Kuna kitu nakikosa? Kuna kitu nakikosa kwangu?
Hapana, rafiki yangu.
Nadhani mimi mtoto nidanganywa na pipi? Eh?
Hapana mke wangu. Juma Gereji rafiki yangu, nielewe basi.
Rafiki yako kivipi? Rafiki yako kivipi?
Hapana.
Sasa sikia nikwambie, nadhani hujanijua vizuri.
Ni rafiki yangu.
Sasa leo ndo utajua upande wangu wa pili ukoje, mbwa mwitu wa msituni wewe.
Ewa, toa kwanza kisu, toa kisu basi.
Pokea simu hapo.
Sasa nitapokea ile wakati umeniwekea kisu mke wangu.
Pokea simu.
Toa kwanza kisu.
Pokea simu. Nimekwambia pokea simu. Simu hiyo ni huku. Nitakuchinja.
Toa basi kisu kwanza.
Pokea simu. Weka loudspeaker. Weka loudspeaker.
Sasa nitapigaje mke wangu?
Weka loud. Weka loud nimekwambia.
Unajua mambo gani ya kiwake mambo analetea mama, nataka nichinjwe.
Yake vipi? Mbona sikuelewi mshikaji wangu?
Nielewe hivi mwanangu, umenitumia SMS gani?
Nauliza kwamba soksi zangu mbona sizioni? Halo? Halo? Halo?
Nielekeze mwanangu, vipi?
Shaua.
Kwa mazingira ile uhakika.
Yaani uhakika kila kitu kishamaliza.
Kwa ile walete humu una la Kongo.
Ah, Humo.
Gachi. Bwana kubali mwanangu. Sasa nini? Yaani mimi nachokubalia mwanangu, mimi naaminiki yani katika mbanga zangu wewe huwaga ukosei yani.
Uhakika.
Sasa sikia.
Yaipo.
Wewe mimi nichezeshe.
Cheki, cheki, cheki.
Kwa hiyo hapo shilingi 35 itakuja hapo.
Uhakika.
Leo ukiingia tu baadaye kwenye message nini ile?
Uhakika mtu wangu.
Baridi mwanangu, mimi naamini wewe huwezi kukosea.
Kama naiona aibu inayokuja. Aibu ya mtu hujificha katika kimvuli cha mpapai. Aibu ya mkia wa nyati huficha kalio lake.